Bwana Yesu asifiwe. Karibuni siku ya leo tukazidi kujifunza neno la Mungu, na kama hujasubscribe, karibu sana sana sana, kuwa free usubscribe, ulike na pia utoe comment hapo chini. Nasubiri comment zenu, nasubiri comment zenu, nasubiri comment zenu nyote mnaoangalia kipindi hiki, mtoe comment hapo chini na Mungu wa mbinguni ataweza kutubariki sana. Na siku ya leo tunaenda kujifunza kutoka kitabu cha Warumi 8, kitabu cha Warumi 8 tunaanzia mstari wa 31. Mstari wa 31 tukaangalia upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Upendo wa Mungu katika Kristo Yesu. Na nitasoma kwa uwezo wa Mungu. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye aliyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni nani atakaye washitaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Ni nani atakaye wahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. Lakini katika mambo hayo yote tumeshinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Kwa maana nimekwisha kujua haki ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yasiyopo wala yatakayokuwepo wala mwenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kingine chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linazidi kutufundisha kwamba upendo wa Kristo kwetu uko juu sana, maana hakuna atakayetutoa kututenga na upendo wa Kristo. Hakuna atakayetutenga na upendo wa Kristo, hata kama ni kwa njaa, hata kama ni kwa dhiki, hata kama ni kwa adha, hakuna kitakachotutenga na Kristo. Ukiwa ndani ya Kristo umepata kila kitu. Ukiwa ndani ya Kristo umepata kila kitu, na upendo wa Kristo utakuwa juu yetu. Mungu awabariki mpaka kipindi kingine. Shalom.